Yeah, security is already here. Wanaweza kutoa watu kwa crime, kwa scene.
Watoke wote, wale watu wote watoke huko. Mfanye haraka.
Watu wanahimizwa kwamba watoke karibu na eneo hatari. Yeah, I can see security is already here trying to move away the resident from the fire. Yeah, people are being moved away from the fire, from the inferno. It's a huge crowd trying to be controlled.
Hapa hii kitu italipuka kama bomu. Mtakufa.
Wewe.
Mtakufa. Mtakufa. Hii kitu italipuka. Tokeni. Tokeni kabisa. Hakuna haja kudanganyana. Move, move, move.
Kwa sasa kuna trela mbili ambazo zimeweza kutoka kwa crime scene ama pale kwa inferno. Unaona kuna moja inajaribu pia kutoka. So far mbili zimeweza kutoka. So madrivers ndio wanafika kwa magari zao na kujaribu kuziondoa. Kuna nyingine hapa ndio inajaribu kutolewa pia, na tunafahamishwa kwamba most of hizi lori ama trailer za mafuta ziko na petrol. So this place is highly dangerous.
Mweke mahali safe, mahali hata kama nikao chama soja. Tafadhali.
Kuna one of the trailer hapa inajaribu kutoka, lakini bahati mbaya imekwama, iko kwenye mtaro na hapa kumejaa maji. Kumbuka kwamba hizi gari za zimamoto zimekuwa zikimwaga maji, so hizi trailer zimekuwa affected na hiyo maji, haiwezi ikatoka, na tukiangalia ni truck ambayo pengine imejaa petroli ndani. So eneo hii ni hatari, hatari mno. Ukiangalia hizi ni magurudumu imeingia kwenye tope, wanajaribu kuona jinsi ambavyo itaweza kutoka. Ndio hiyo wanajaribu kuona kama itaweza kutoka. Songa songa kando kando kando. Ya, kwa sasa tunaona kuna lori mangapi? Naona 1 2 3 4. Kuna lori kama nne karibu na tukio la moto, about 4. Ya, zinaweza zile moto kama zinaweza kukabidhiwa vilivyo. Naona ni kama inapungua. Watu wa zimamoto wako maeneo wanajaribu kupigana na moto huo. Hapa nilikujulisha mapema, kuna lori moja ya soda bado iko hapo. Hawa ni watu ambao ama ni wakaaji wa hapa Barnabas, wameweza kuhimizwa watoke katika eneo hatari, lakini wengi wao wamesusia amri. Wote bado wako hapa wanajiangalilia tukio. Hapa ni just some few meters from the fire. Hawa ni members of the public wanajaribu kusaidiana na watu wa zimamoto. This is a very good picture trying to fight the fire.
Ambia Gachagua kuja saidie.
Yeah, help is underway. Nyama, ndio hivyo hali ilivyo, they are still fighting the fire. Tunaona kwamba inasaidia, moto inaweza kupozwa. Wananchi wameungana. Hapa niko katika ama karibu na hoteli ya La Simple. Hivi ndio fence imeweza kuungua. So watu wanasaidia kuzima moto. Yeah, this is the current situation.
Majenzi.
People are helping.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Wewe Ruto, wewe.
Kwa sasa ni saa 9:30, tunafahamishwa kwamba lori mbili za kuzima moto zimesha kuja kwa scene already, zimeisha maji na moto bado ni mkubwa, so they are still trying to save ama kusaidia kuzima moto hii wakishirikiana na wenyeji wa hapa Barnabas. Hiyo ndio hiyo truck ya pili, ni kama pengine inatafuta njia ya kutoka hapa kwa scene ili iende maybe kuongeza maji na maybe ikarudi hapa kwa scene. So far that's the truck ambayo tunaona kuna, na pale kando unaona kuna nyingine ambayo imeingia. Now that's the third truck ya zimamoto. So I can say watu wa disaster team, they are doing a good job. Ndio hao wengine wanaingia hivi sasa, ndio hao, ndio hao. I'll still keep posting ama kuwajulisha kile ambacho inachoendelea hapa hivi. Already kuna jam hapa Barnabas, naona kuna magari yameanza ama imekaribia hapa ambapo kuna moto, lakini ni eneo hatari sana, sijui mbona zimeweza kukaribia ama zinajaribu kupita kuondoka kwenye njia, lakini hakupitiki, zimeweza kusimama karibu na tukio la moto.
Kazi imeisha, mrudi.
Yeah, disaster team, they are doing a good job. Yeah, this is very wonderful. Na moto ni kama sasa inaisha. Bro, unaona kukoaje moto inaisha?
Tuko sawa hapa, tuko sawa. Vile gari ya pipeline imefika. Kwa majina naitwa Wilson Gathogo. Naona sasa vile gari ya pipeline imefika hapa, wameanza kutumia foam na naona moto inaelekea kuzimika. Wakisaidiana na ile gari ya Comprise, sasa naona moto itaisha.
Ni magari ngapi iko hapa already?
Magari zenye zimeungua ni gari 6. So zenye ni confirmed ni karibu 7. Sasa unless tugoje moto ishe kabisa ndio tuweze kuona vizuri.
Na saizi ni kama moto inaisha sasa.
In the next like 20 minutes wakiendelea hivi wakisaidiana na hiyo ya Comprise, moto itakuwa imeisha. Juu tayari gari mbili zimezimika. Sasa yenye inaonekana ikiwaka ni moja.
Yeah, help is already here. Ni kama sasa moto inakwisha.
Mimi naitwa Joseph Kiara kutoka Nakuru. Principal yangu ni County Council of Nakuru wadikirie venye wataform ya County ya kuzima moto si kuleta maji enye itazima mafuta. Haiwezekani. Hizi gari zote zinaungua because hawakuwa na maji ya kuzima mafuta, walileta maji ya kuzima moto wa kawaida. Iliwapo kama ingekuwa moto ya kuzima, gasi ya kuzima moto, hii gari zote za watu hazingeungua na inajiita county. Vipi watu wataungua, gari za watu zitaungua kama county of council na wajiita county? Hii wakati pipeline wameungua ndio wamejipata ili moto imereduce yani kama ilikuwa kufikia 50% imekuja on 25%. How vipi County of Nakuru wajiita county watazima moto kama haya, majeraha kama haya yakipatikana? Hiyo ndio swali langu kama County of Nakuru.
Wananchi wanajaribu kusaidiana na disaster rescue team. Hii ni post ya stima. Hapa palikuwa na transformer already, ni kama ililipuka na it's no longer there. Ya wananchi wanasaidiana na wazima moto. Naungana na one of the firefighter ama disaster team kutoka pale Kenya Pipeline. Wacha tujulishe moja mawili kuhusiana na mkasa huu. Habari yako ndugu, tujulishe majina na nini inaendelea kwa sasa.
Salama, mi naitwa Halid, natoka kwa idara ya pipeline. Tumeitwa usiku saa 8, kuna magari za mafuta zimeshika moto, tukaja hapa mbio, lakini tunashukuru tume contain.
Na kufikia kwa sasa hali iko namna gani?
Hali iko shwari. Right now what is remaining is just smoldering fire. There were 4 trucks involved, 2 were carrying super and 2 diesel. We've managed to extinguish the super trucks, so we are now handling diesel trucks, the 2 remaining. Though it's been contained, just smoldering fire remaining. Majina naitwa Halid, nafanya kwa shirika la zimamoto ya Kenya Pipeline. Tuliitwa saa 8 na dakika 15 hivi tukiwa tumeambiwa magari manne zimeshika moto. Tukaja hapa mbio, we mobilized, we came to site, but we thank God there is no casualty, but we have managed to contain the fire. The 4 trucks, 2 were carrying diesel and 2 were carrying super. We've managed to extinguish the super trucks. Right now we are handling the diesel fire trucks, which are 2, and we are handling now the smoldering fire. We've used the method called foam suppression system, where we've poured foam on the burning trucks, therefore eliminating oxygen and then extinguishing the fires in both the trucks.
Kwa hii hasara ambayo imetokea, unaona imeweza kujumuisha magari mangapi?
Hasara ambayo imetokea, magari manne so far zimechomeka ya mafuta na kanta moja ambayo ilikuwa imewekwa hapo karibu na hizo magari za mafuta na gari nyingine pale. So far 6 trucks zimechomeka.
Na kuna information yoyote ambayo mmepata kuhusiana na magari haya ya mafuta? Je, yalikuwa na mafuta ama kuna ile information ambayo mmepata?
Kulingana na ile taarifa ambayo tumepata ni kwamba magari yote manne zilikuwa zimejaa mafuta. Ndio maana nimesema mbili zilikuwa zimebeba super na mbili zilikuwa zimebeba diesel.
Na imekuwaje? Ni hali ya kawaida kwamba tunajua eneo hii ni hatari sana. Je, is it possible under all that heat hazikuweza kuexplode?
Hazikuweka explode because of our first response when we arrived on the scene, we first of all cooled the trucks to avoid explosion.
to avoid the trucks exploding. After successfully cooling the trucks, that is when we embarked on extinguishing the fire by the use of pouring foam on the trucks. Had we not cooled the trucks, all of them could have exploded. So we cooled the trucks first before we started pouring foam on the trucks.
Ungependa kujulisha aje member of the public since wamekuwa hapa wakijaribu pia kusaidia? Je, maeneo kama haya ya hatari ungeweza kuwahimiza namna gani?
I would really want to appreciate the members of the public who are gathered here, because for the first time I saw a very well coordinated support from the members of the public, and they were all supportive and they took their safety as a matter of priority. Even when we were extinguishing the fire, they were clear out of the harm's way. So I really want to appreciate the members of public who came here. And probably in future, my advice to them, whenever such kind of incidences occur, please let's stay away, because there are chances of the trucks exploding because they are full of product. So what they have done is just commendable. They kept distance. And one thing important to note is that they did the proper crowd control, because as you can see, there is no presence of any police people to control the crowd. They took it upon themselves to control the crowd, and on that I really want to commend them.
Thank you sana. Asante sana kwa muda wako.
Wewe jamaa ni fireproof. Unaona ameshika moto.
Kwa majina ni Waziri Kuria, waziri wa biashara hapa Nakuru, na leo ama mwendo wa saa 8 leo ya usiku tuliweza kupata simu kutoka kwa wakaaji na pia komanda wa polisi hapa Nakuru County eti kwamba kuna moto mkubwa ambao ulikuwa umezuka katika maeneo haya ya Barnabas, na kwa sababu gavana wetu Susan Kihika alikuwa tayari ameshaandaa komiti ya kupigana na majanga, tukaweza kuingia katika mara moja, tukaweza kuactivate ile komiti mara moja, tukaweza kumobilize our fire brigade kutoka Nakuru County, kutoka Kenya Pipeline, kutoka kwa wanajeshi, kutoka Comply, na kila mtu akaweza kuja hapa ili kuweza kupigana na janga hili, kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa ni lori ambayo ilikuwa na imebeba mafuta ambayo iliweza kulipuka. Kwa hivyo ilibidi tutafute wale ambao pia wako na ile chemical ya kusaidia kuzima moto, na nashukuru sana kwa sababu kila mtu aliweza kuja pamoja na tukaweza kupigana na hili janga, na tunashukuru sana. So far hatujaweza kuambiwa kama kuna majeruhi, lakini moto umeweza kuzimwa, na tunaambia sasa watu wa Nakuru mambo iko sawa, na pia katika hii maeneo ya Barnabas sasa mambo iko sawa, watu wanaweza endelea na biashara zao kama kawaida.
Ujumbe wako to the public kijumla kwa mambo kwa hatari kama haya.
Kidogo nimeona changamoto kidogo, wananchi wetu wanapoona disaster ama moto unatokea ama mambo yanatokea, wanapenda kukaribia sana mahali ambapo tukio limetokea. Kwa hivyo ningewaomba wakati mwingine, wakati kuna mambo kama haya, waweze tu kusonga mbali kidogo na janga, especially mambo kama ya mafuta, na kwa sababu mafuta ni highly flammable, lakini tunaendelea kujifunza kama Wakenya, na natumai ya kwamba wakati mwingine watu wataweza kusonga mbali kidogo na mambo ambayo ya mambo ya hatari kama haya. Kwa hivyo ni maombi yangu kwa watu wa Nakuru, jambo kama hili likitokea, wanakubali kuongozwa na polisi na walinda usalama na kila mtu ambaye anahusika katika mambo haya ya kudhibiti matukio kama haya.
Na unaweza sema nini kuhusu coordination ambayo imetokea katikati ya wananchi na
Na serikali. Kwanza kabisa ni kushukuru Governor Susan Kihika kwa sababu alipoingia alitengeneza komiti ya disaster hapa Nakuru County, na sasa imekuwa rahisi sana kwa sababu kila kiongozi, kuna viongozi wa kila sub county ambao wamepatiwa majukumu ya kuangalia mambo kama haya ama majanga kama haya. Kwa hivyo coordination imekuwa mzuri kwa sababu hiyo kazi ambayo alifanya, na pia tumekuwa na hata WhatsApp group ya mambo kama haya, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwetu sisi kama serikali ya county kukabiliana na janga hili.
Wewe enda hospitali bwana.
Pelekeni
Hospitali wewe press. Pelekeni jamaa hospitali. Huyu jamaa anaumia. Oya.